You must have a calling. Usipoteze kazi kiwandani ama ufutwe kwa serikali. Unakalisha watu, unaita minister, minister nisaidie, nataka kuwa secretary general ama nini. Hawezi. Wewe utakuwa unatafutia hiyo minister tumfute kazi.
Hapo sasa.
Hii nyumba solidarity imefuta mawaziri wengi. Don't do that. Don't endanger some people's positions.
Hapo sasa tumekubaliana.
Ama ni aje?
Hapo Yeah.
Yes. Mambo ya outsourcing must end. Because hata serikali yenyewe Wangara amesema, nani alisema? Wangara alisema, Thomas Kemboi alisema, my deputy, amesema ya kwamba government inataka revenue, inataka taxes tulipe. Outsourced lot ambao ni wengi viwandani hawalipi kodi. Na ndio sasa wana advice wakubwa wale wenye outsourcing, wana advice mkubwa wa FK not to cooperate. She's not in a position ya kutoa mimi hapa. Na mimi niko in a position ya kumfukuza. Yes. Because if he doesn't work with me, there's no employer who will keep him at the Federation of Kenya Employers. That is the truth. Muda aenda mwambie.
Tunataka leo atoke.
Because yeye amepatiwa hapa asikizane na sisi, tuangalie welfare yenu. You are the engine of production in every industry. A worker must be respected. A worker must be respected.
Hapo.
Na mfanyikazi hana mjumbe anamjua, hana MC.